Haihitajiki busara juu ya hili. Tufanye mikakati endelevu hata kwa nguvu, tuhakikishe kwamba tunakwenda kwa Mageto kuvamia hata mchana. Lazima tuhakikishe jambo hili linakwenda sawa. Kinyume na hapo, hatuna la kumwambia yule jamaa. Sijui mmenielewa?
Sawa kabisa, mimi naungana na wewe na niko tayari. Mstari wa mbele nitakuwa kama chambo. Tulihakikishe hili swala linakwenda vizuri. Anatushindaje huyu mtu mmoja?
Sawa. Kama tumekubaliana, tukubaliane kweli na mambo yaende sawa. Mmenielewa?
Sawa.
Mmenielewa?
Sawa.
Yaani dunia ya mchana huwa napita kuniita WRK RR Kitumbi. Sasa jamani, nimewaiteni hapa, kuna jambo nataka niwajulisheni. Lile jambo letu tulilofanya kule la kikao halikwenda sawa. Mambo yote tuliyopanga maana yake tumefeli. Yaani ni bure. Ila kuna kitu ambacho kinachonipa matumaini huenda tukaja kufanikiwa.
Ni kitu gani hicho kinachokupa matumaini unachohisi tutakuja kufanikiwa?
Kitu kipo. Kitu kipo. Nimezungumza na mwanangu Kisofa. Katika matembezi yake amekutana na jamaa huko mitaani. Yaani ni tajiri ambaye yeye ananunua chatu na ngozi ya chatu. Sasa katika mazungumzo yao walifanya mikakati, wakakutana na bwana Mageto. Kwa hiyo wakaenda wakampata yule chatu. Ila vijana tena mambo yao uoga uoga, wameshindwa kuvumilia. Baada ya kumuona yule nyoka wamekimbia.
Ni kwamba kuna watu wanafanya juu chini ili kuifanya lolote linaloweza kufanya katika hii familia yangu, lakini mimi ndio Tumbalingala nitawakomesha. Sishindwi kuwafanya lolote lililokuwa kubwa iwapo wataendelea tu kunifuatilia fuatilia.
Unamaanisha nini baba?
Kuna jambo ambalo linanitia wasiwasi sana.
Jamani, hii si fursa kabisa hii, eh? Mbali na tulichokuwa tunataka kumtumia Chatu na mambo ya pesa yameshaingia. Kwa hiyo tupambanie hii fursa, sio ya kuiacha kabisa. Au unaonaje?
Da! Yaani unajua Mzee Kitumbi, nimekusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo unataka utuambie mwanao Kisofa anajua kila kitu kuhusu Chatu?
Sana. Tena umenikumbusha, maana kuna jambo nilisahau kukuambia.
Sasa baba, kama wewe unapata wasiwasi, mimi nifanyeje? Maana sisi tegemezi letu ni wewe. Haswa mimi, wewe ndio unakutegemea na wewe ndio msaada wangu mkubwa. Sasa wewe ukiwa upo kwenye wasiwasi, na mimi unanitia kwenye mashaka baba yangu.
Wala usiwe na shaka mwanangu, wala lisikupe usumbufu sana kichwani. Mimi najua nitalimaliza hili swala na najua nitalimalizaje, kwa sababu kila wao wanapotafuta njia, mimi nakuwa njia nishaiona na nini cha kufanya.
Kisofa, Ameniambia kwamba kuna sehemu maalum ambapo unakwenda na kwenda kumuita huyo nyoka, tena unamuita kwa jina lake, na ndipo walipoenda wao kumuita na huyo bwana Mageto. Sema walipokuja wakaamua kukimbia. Kwa hiyo mambo yote nayafahamu. Kwa hiyo upo uwezekano wa sisi kutoka hapa tukaenda kule, tukaenda kumuita nyoka na tukawa naye.
Sawa, hilo halina shida. Yaani hapa ni kujipanga tu, panga majeshi yetu vizuri, tunaenda. Kwani ni shida nini? Sisi tunajiamini bwana, eh?
Mimi nasema limekwisha hili. Hili mama? Ah, limekwisha. Limekwisha mama.
Eh bwana.
Limekwisha mama.
Chatu unaona anaingia katika
Yuko hapa. Hatuwezi kushindwa. Wote sisi tushindwe.
Yaani naona kabisa Chatu yule anakuja katika mikono yetu.
Hili limeenda. Double RK RR Kitumbi, sishindwi kitu. Lazima liende. Shukrani.
Vipi baba? Kuna nini?
Nikirudi tutakuja kuongea. Ngoja niende huko huko.
Chatu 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 oh chatu eh chatu oh oh chatu eh chatu chatu
Mama,
oh.
kumbe ushirikina upo eh? Yaani huwezi amini, jana Kisofa alipotea mbele ya macho yangu. Kisofa jana kayeyuka. Yaani Kisofa kapotea ghafla. Na hivyo vitu sijawahi kuviona tofauti na kuviona kwenye TV mama.
Pole sana mwanangu. Hiki kijiji kina watu wabaya wenye roho mbaya na uchawi ndani yake. Usijali mwanangu, tuko pamoja.
Sasa mama mdogo, nimeanza kuamini kama uchawi upo. Moyoni mwangu mna vidonda vikali sana, tena vyenye maganda magumu, sio malaini. Na hapa nilipo sijui Kisofa yuko wapi, sijui amekumbwa na nini, sijui kapelekwa wapi, na sijui nampata wapi.
Basi Melissa, pole mwanangu, pole. Najua unavyoumia. Hata kuondoka kwangu najua kumekupa pengo kubwa sana, lakini kwa sasa nimerudi, tuko pamoja mwanangu, wala usijali.
Mama,
Hii dunia na mambo mengi. Umeona haya tu mwanangu, nimekwambia kaza moyo, tuko pamoja. Sasa nimerudi. Ina mambo mengi hii dunia, nakwambia mwanangu. Ukiliona hilo lisikuumize sana, yanaweza kukupata zaidi ya hayo. Utafanyaje mwanangu? Kaza moyo, mamako nimerudi, tuko pamoja. Umenielewa binti yangu ninachokwambia mimi?
sawa.
Ye mabinti, kazi yenu hii ni kukaa vikao tu, kuweka mijadala tu, kunijadili mimi Mageto Tumbalingala. Mimi ni mzee sugu niliyokubuhu. Hayo yote mnaoyafanya mimi najua.
Hatulimi, hatuvuni, lakini tunakula tunashiba. Eh? Na tukujadili wewe kwa kitu gani haswa mzee wewe? Eh? Jiheshimu wewe mzee, umesikia eh? Heshima ipate mkondo wake. Tunaona unatufatafata sana wewe. Yaani unatudunua dunua. Eh?
Yaani vikao vyenu kaeni na mijadala yenu fanyeni, lakini katu hamtofanikiwa hata siku moja. Labda mimi sio Tumbalingala, na hayo mnaoyataka yatawatokea puani.
Tuondolee kelele hapa. We nani? Yaani unajifanya mwamba wa kijiji hiki. Na kwa taarifa yako, sisi ni majeshi ya watu wengi, wewe jeshi la mtu mmoja. Hatuogopi na utushtui kwa kitu chochote kile. Nendaga huko. Kwanza usituletee nuksi. Kwa umetukuta na furaha yetu hapa, wewe sijui dume la kosi, dume la kosi kwa dume la kosi gani? Hatuogopi, sisi ndio mwamba wa kijiji hiki. Upo.
Na bado utajiuliza sana mimi kama nani, lakini uliza kijiji hiki asiyenijua mimi nani. Tumbalingala, mzee sugu niliyokubuhu. Waambieni na hao wenzenu mnaokaa nao kwamba endeleeni kunijadili, lakini cha moto mtakiona.
Na dume la kosi linawahusu kama sio mfungo wa pipi.
Na mimi ndo kunde kama kunde, sikuogopi na hatukuogopi. Kwenda huko situbabaishe sisi. We nani?
Eti dume la kosi, dume la kosi. Yaani yule, yaani unampata kwenye nakia makonzi yule makonzi, yani akiamka lile vichwa lote analiona zito.
Ko Zungu, una akili timamu kabisa katika akili yako mwenyewe, ukafikiria ukawaza ukasema mwanangu Gede, mimi sasa hivi najichekecha mjini, unaenda kabisa. Umefikiria mara mbili mbili, lakini
Oya Gede mwanangu, uamini kupusiamini uchawi, ila hapa kijijini kwenu sio poa mwanangu, piloti kama wote, yaani mpaka mtu mzima nakubali kunyosha mikono juu na sarenda, sio poa mwanangu. Acha mimi zangu town.
Da, sema unaniacha kinyonge chafu yako, yani ndio vile, yani nishakuzoea rafiki yangu. Kama nilikupanga tangu unafika Zungu, huku kumebadilika tofauti na kipindi kile ulivyopaacha. Si unajua? Lakini sio swala rafiki yangu. Wewe ingizana mjini, lakini mwenyewe na mpango kufunga huko huko. Nataka niingizane nikajibishe bishe hata gereji, mwenyewe nimpachoka huko mapilot kama wote. Kwa hiyo hata kama nitafika mtaani huko ile nikifunga gereji ya Manjole pale nitabisha sahihi, kama itashindikana hata kijio cha Wasafi bodaboda mimi nitakuwa ninabisha pale pale. Ila yote na yote usisahau kumgea hai mwanangu Duni Kefa Kibichwa na Arafati Mpalani.
Kubali mwanangu, maana nikiendelea kubishabisha hapa naendelea kufa hapo, aone kule hawana habari wala nini. Yaani kinyonge kweli mwanangu. Mbona zangu town mwanangu. Uendelea kukaa kijiji chako mwanangu. Mimi siwezi kukaa hapa mwanangu. Yaani wachawi kama wote.
Sahihi, kula ganzi meza comfortable wenyewe kibishi nginga.
Bila kuchoka mwanangu.
Ji.
Ile ile.
Uhakika. Hapo mimi inabidi nifanye michakato hapa, nijichekeche nisepe.
Hodi wenyewe. Hodi. Karibu.
Asante.
Karibu dada.
Asante. Sasa hivi kwema tu, vipi hali?
Salama kwema? Nzuri, karibu.
Asante. Babako yupo?
Baba hayupo, ametoka muda si mrefu.
Nilikuwa na shida naye.
Samahani, sijui uko na shida gani?
Nimesikia babako anafanyia suna watoto wengi sana hapa kijijini.
Yaani ule mzee kaniharibia pozi. Unajua kuniharibia pozi? Eh? Yaani anatoka huko tunapita sina mambo yetu anatuletea gwagwa. Eh? Hivyo umemuelewa yule mzee?
Kwa hiyo nilikuwa nataka mfanyie suna mwanangu.
Aha. Ni kweli baba yangu ni ngariba wa muda mrefu sana, lakini una bahati mbaya ametoka.
Aha.
Sawa.
Huyu hapo anarudi.
Aya.
Baba, mgeni wako huyu alikuwa na shida na wewe.
Naam.
Yaani sasa hivi hamna kuanga usiku tu, asubuhi, mchana, muda wowote ule. Na yule mzee tukienda tunamwanzisha magwagwa hayo, mwenyewe atajua. Yaani yeye anatuchukulia poa, anatuchukulia kawaida yule. Ah, sasa hivi tutamfurahisha. Eh, na sasa hivi lazima tumshinde tu.
Yaani unachokiongea mamdogo cha kweli, kwa sababu haiwezekani yule mzee anazidi kutupanda kichwani kila siku, kila itwapo leo yeye ndo anajifanya mwambafai wa kijiji hiki. Unajua nimemchoka, haiwezekani. Au yule mzee itakuwa ana darubini au mfalume njozi.
Hilo nalo neno. Yaani yeye anajuaje kama sisi kila mara tunamkalia yeye vikao? Anajuaje? Na sio mara moja mara mbili, mimi naliona hili swala hili.
Cha kufanya sasa, kama tulivyoshauriana na Mzee Kitumbi, tuende mpaka kule ili tujue tunafanyaje.
Ah, twende bwana.
Aha. Naam. Karibu bibi.
Asante baba, nilikuwa na maongezi na wewe.
Haya, njoo tuongee. Naam bibi. Haya, nieleze shida yako.
Shida yangu ni kwamba umfanyie mwanangu suna.
Manake nasumbuliwa sana na UTI. Baada ya kumpeleka hospitali wamesema mtoto afanyiwe suna, lakini katika kupita pita nikaambiwa wewe umefanyia suna watoto wengi sana hapa kijijini.
Hiyo ni kweli, hilo swala naifanya, na hata hilo swala la ugonjwa huo wa UTI ulioambiwa huko hospitali ni kweli. Vijana wadogo waga wanasumbuliwaga sana kwa kuto kufanyiwa suna mapema.
Ndio.
Lakini sasa kwa leo nina vikazikazi vidogo vidogo vingi sana vya kuvifanya, kwa hivyo haitowezekana kufanya suna. Labda mimi nije jioni nyumbani kwako ili tukae sasa tupange tunaifanya lini kazi hiyo.
Ulikuwa unafanya suna kwa shilingi ngapi kwani?
Sisi bwana huwaga hatuna kima maalum. Kile ulichokipanga wewe kwamba hiki nitafanyia hivi basi kinatosha, ila tu usikose angalau kakuku kadogo dogo hivi.
Haina shida hiyo.
Ako kakuku lazima kapatikane.
Haina shida mzee.
Nimewaleteni hapa kwa jambo moja tu. Kwa mujibu wa mazungumzo niliyozungumza na mwanangu, amenipa maelekezo kuwa hapa ndio sehemu ambayo tunaweza kumpata nyoka anayeitwa Chatu. Sijui mmenielewa?
Tumekuelewa.
Na nyoka huyo ili afike hapa lazima tumwite kwa jina lake mara tatu, na hilo jina anaitwa Dume la Kosi. Bango ngango bango ngango bango ngango bango ngango.
Iyaya. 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 Iyaya.
Basi sasa ni wakati umefika wa kumwita nyoka kwa jina la Dume la Kosi. Wote kwa pamoja anaitwa Dume la Kosi, Dume la Kosi, Dume la Kosi.
Ifoza, Ifoza, mchukueni. Si mmemfuata Dume la Kosi?
Chukua.
Hapana, huyu ni mwenye ujasiri wa kuweza kumchukua.
Ako.
Naona giza, maumivu, maumivu,